Habari za saizi wapenzi watazamaji wa channel yetu hii ya Jifunze Kitaliana na Kihispania na teacher wako Burhan. Leo tutaenda mbele na darasa letu au tutaanza na darasa letu rasmi la Kitaliano. Italiano. Italiano. Na Italiano tutaanza na mwanzo kabisa katika alphabet. Alafu tutaendelea mbele katika matamshi na siku zikienda mbele tutaendelea na kitu chengine. Leo tunaanza na matamshi ama alfabeto italiano. Alfabeto italiano. Katika lugha za Kilatino ama hii Kitaliano kuna alfabeti ambazo ni za kwao na nyingine ni za kigeni kwa wao, lakini zinatumika kutokana na lugha sasa hivi ilivyokuwa imechanganyika na alfabeti za nje ama wanaita letra estaniere. Kwa hiyo wacha tuone leta italiano. A inatamkwa A. A au tuseme A. B inasemwa B. D inasemwa D. C inasemwa C. E inasemwa E. Tuseme kama E. Waweza kusema E au E. Tayari. F, F. G tunaweza kusema hivyo G au G ya J, G, J, I, G. G. H unasema aka. Aka. I inasema E au E. J, J ni miongoni mwa ya hiyo naitia bracket. Hii inasemwa E lunga. E lunga ambayo kwa wao Wataliana ilikuwa si herufi yao. Hii ndio kasema alfabeto italiano. Kwa hiyo zile alfabeti za Kitaliano hii ambayo ilikuwa haipo. K, K ambayo pia naipigia mstari. L, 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 M, M, N, N, O, O, P, P, Q unaweza kusema Q, R, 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 S, S, T, T, U, U, V, V. V tunapata V. W tunasema hii unaweza kusema mbili, ukasema doppia V au V doppia, V doppia au doppia V, maana yake ni sema V mbili. X, X, Y, Y, Z, Z. Hizi nazipiga mstari ambazo ziko kama tano hivi: J, K, W ama W, X, Y. Hizi ni sizo leta zao za Kitaliano, ndio hapa kaandika alfabeto Italiano. Kwa hiyo hizi hapa, ila zote zinavyotamkwa tumeziainisha kwa sababu zinatumika nazo kwa sasa hivi. Mfano tumesema A, A, B, B, D, D, C, C, matamshi G, C, E, E, F, F, G, G, H, H, E, E, J, E lunga, E lunga, K, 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 L, L, M, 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 N, N, O, O, P, P, Q, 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 R, R, S, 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 T, T, U, U, V, V, W, V dopia au dopia V, X, X, Y, Y na Z, Z. Kwa mfano jina langu utasema Burhan. Burhan, lakini kama utazungumza Kitaliana itabidi iwe Burani. Burani. Buran, kwa sababu tumesema H ni silence hizi tutaziona mbele matamshi ya H. Kwa hiyo tutasema B U R A K A N, jina langu B U R A K A N, Burhan. Kwa hiyo hizi ni alfabeti za Kitaliana kuanzia A mpaka Z, vipi zinavyotamkwa, na hizo ndo zipiga mstari ambazo wao sizo zao, lakini kwa sasa hivi zinaandikwa na zinatumika kwa sababu kuna watu wanaita majina na wao wanazungumza, kuna vitu vingi, yani zinatumika kiufupi lakini hizi sio original zao za Kitaliano. Asanteni sana katika darasa letu hili la Jifunze Kitaliano na Teacher Buru. Hapo tumeishia katika darasa letu la mwanzo kabisa, darasa la kwanza la Kitaliano katika alphabet. Tutalifuata jingine, tutaendelea na matamshi. Asanteni sana, karibuni, msisahau kusubscribe na kulike na kucomment.